Naam, ni ripoti za Ayo TV na hapa kutokea katika ukumbi wa kimataifa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, ambapo leo zimefanyika zile kubwa tatu za mwaka 2023 ikiwa ni Februari 3, ambapo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa ameweza kupokea taarifa kuhusu vazi la taifa pamoja na taarifa kuhusiana na mdundo wa taifa. Lakini pamoja na hayo yote ni ameweza kutoa hundi kwa ajili ya mkopo wa awamu ya pili ya wasanii ambao waliweza kuwasilisha maombi yao ya mkopo. Na muda huu hapa nakukutanisha na baadhi ya wasanii ambao wao wamezungumza baada ya kupokea mkopo huo. Bushoke, hongera sana.
Asante sana, nashukuru Vido, asante sana.
Milioni 20.
Asante sana.
Umewa surprise watu
Nashukuru Mungu amewasurprise watu, sio mimi, ni Mungu.
kwa sababu ulikuwa watu walikutegemea huyu Bushoke tunamuona yuko mkoani, ameweza kufikaje na kuchukua.
Mimi namshukuru kwanza kabisa ni Mungu, lakini pia wa pili kabisa namshukuru Mama Samia na serikali ya CCM, kwa maana mama na viongozi wake wanajaribu sana kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakatoa ajira, kama sasa hivi ambavyo unaona kwenye Wizara ya Kilimo, Wizara ya Nishati, yani kila wizara sasa hivi, kila sekta zinafanya vizuri sana. Na sisi kwenye sanaa bila kutarajia, Mohamed Mchengerwa ambaye ndiye waziri, ambaye nadhani watu wengi siku amechaguliwa wakudhani kama angeweza kufanya mapinduzi haya, lakini day by day, kila siku inavyoenda anazidi kusurprise watu na anazidi kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mama Samia kwa hii nafasi ambayo wamepewa wasanii wengi. Kwa hiyo kwa leo ni bahati yangu, na kama awamu ya kwanza ilikuwa ni bahati ya watu wengine na bado zinaendelea. Kwa hiyo kikubwa namshukuru Mungu, naishukuru serikali ya CCM, pia namshukuru Mama Samia kwa nafasi hii. Najua wasanii wengi sana, watu wengi wenye vipaji watakombolewa, kwa sababu kama unavyojua wasanii wengi wana vipaji lakini imekuwa hatukopesheki. Yaani una jina kubwa, hata wewe mwenye benki mwenyewe anakuelewa, anajua kabisa huyu anaweza akatengeneza, lakini tulikuwa hatukopesheki. Kwa hiyo kwa wizara hii Mohamed Mchengerwa kuja na wazo hili, kuona hao watu ambao wakopesheki lakini vipaji vyao wenyewe vinaweza vikawakopesha, na wameweza kulifanya hili, wabarikiwe sana, na na uhakika litawasaidia wasanii wengi, na naomba wasanii tuweze kutumia hii nafasi positively, yani kwa chanya, tuweze kurudisha hii mikopo na tufanye vile vitu ambavyo tumekusudia au hata zaidi ya tulivyokusudia, ili malengo yatimie na serikali yenyewe iweze kusimama kusema tuliwasaidia na yale ambayo tulikuwa tumekusudia yamefanyika.
Safi, uliwahi kwenda benki ngapi labda kuomba mkopo na ukufanikiwa, au ulikufanikiwa kwa kiasi gani?
Sijawahi, kwa sababu mimi na rafiki zangu wengi tu wanafanya kazi benki, huwa anauliza hivi mtu kama mimi naweza nikakopa vipi? Ananiambia kwa wewe sidhani tutakukopesha vipi. Yaani ananijua na ni rafiki yangu na yuko benki ana position, lakini nikamwambia mimi nahitaji mkopo benki kwenu, ananiambia kipengele, kwa sababu benki ni lazima uweke kitu, lazima ukopeshwe kwa namna hiyo. Kwa hiyo huu mkopo wetu wa wizara ni mkopo ambao wewe kama wewe Vido ndio umekopeshwa wewe na kipaji chako, kwa hiyo wewe na uaminifu wako, kwa sababu serikali inatambua mchango wako na jitihada zako. Kwa hiyo hapa pia kama alivyosema Mheshimiwa Mchengerwa, huu ni kama mtihani, wanatuangalia, je, hawa ni kweli walikuwa wanalia hichi wanataka kusaidiwa, au ni watu tu ambao wapo wapo tu kwamba ikitokea opportunity wanafanya alafu wamepotea. Ya hivyo.
Safi. Uliomba milioni 20 na ndio hiyo umepewa, ama uliomba zaidi umepewa hiyo?
Mimi niliomba zaidi, lakini nashukuru kwa hichi ambacho nimepata, kwa sababu hata nilipokuwa nimeapply sikujua itatoka lini, na kwa sababu najua wasanii ni wengi sana. Kwa hiyo niliweka maombi yangu nikawa nategemea itatoka, au hata kama isipotoka inaweza ikachelewa. Kwa hiyo kwa hivi nimetoka, nimeshukuru sana, lakini niliomba zaidi.
Safi. Huwezi ukayataja yote. Mmoja wapo kubwa ambalo unaliona mkopo wako utaenda kuokoa ni nini?
Kikubwa ni sanaa yangu, kwa sababu nimekopa kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo hata mwenyewe nitakapokaa nitaweka kwamba hiki ni kikubwa sana kwangu mimi, kwa sababu kwa serikali ya Tanzania kuweza kumpa Bushoke milioni 20 bila dhamana yoyote ni wameniamini. Kwa hiyo na mimi lazima niwaonyeshe ninapokaa mwenyewe, lazima nione mimi nitawalipa nini, ukiacha na hii pesa, lakini ile trust kwamba niweze kutoka pale, kwa sababu naweza nikapeleka hela 20 tena mwakani nikakopa nikarudisha, lakini niko pale pale. Kwa hiyo inamaanisha hata kisanaa lazima niweze kufika sehemu fulani, kwa sababu lengo kuu la huu mkopo ni kuboresha sanaa na kutoa ajira.
Tuko na MD kama MD Marika Designer.
Hello, mambo.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Najua nao umeomba mkopo.
Muhimu.
Vipi?
Mambo mazuri bwana, mambo moto, hamna mbambamba, yani mama hana mbambamba. Unaomba mkopo, kuna baadhi ya masharti kama umekidhi, basi unapigiwa simu, mambo mazuri.
Unazungumziaje kwa hili ambalo limefanyika leo?
Kitu cha leo, yani leo ni inaitwa tatu kubwa, tarehe 3 2023, mambo matatu. Kuna mdundo wa taifa, kuna vazi la taifa, Kuna mikopo, mambo ni moto sana. Yani leo sijui nikwambieje, huko ndani kumewaka moto.
Sawa, wewe ukiwezeshwa kupata mkopo utaenda kwenye nini na nini, ukizingatia unafanya sanaa ya ushonaji kama sikosei?
Mimi nitaenda kimataifa zaidi. Yeah. Nikipata mkopo nitaweza kuingiza material nyingi, nitafanya kazi na makampuni makubwa makubwa, kwa sababu nilikuwa nashindwa kufanya kazi na makampuni makubwa makubwa. Kwa hiyo nishapata mkopo huo, mkopo ni wa pesa nyingi, nitaingia kwenye makampuni, nitachukua tenda za makampuni, nitafanya tenda. Kwa hiyo yani nitafanya kazi nyingi zaidi. Kwanza, kitu cha kwanza nitaongeza mashine, nitaongeza vitambaa, nitaongeza material. Yani tuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuna fail. Kwa hiyo yani huu mkopo I say sielewi
Ila Malika unaonekana unajiweza wewe.
sana. Yeah, of course mimi najiweza, alhamdulillah
Lakini bado unahisi kwenye mkopo ndo utawezesha zaidi.
sana. Mimi nikichukua mkopo, yani nikichukua mkopo milioni 100, maana mkopo wenyewe hauna riba, halafu pia tumepewa 24 month. Kwa hiyo nikichukua milioni 100 next month naanza kurudisha, huwezi kuamini.
Mimi nikushukuru sana.
Nitapiga kazi moja, yani mama mpaka mwenyewe atasema yes, nilikuwa wapi kuwapelekea pesa hawa watoto.
Nikushukuru.
Asante sana.
Asante.